Nilikuwa nasali pale, awachana nao. Mimi nina miaka sasa hivi 27 toka nimeanza uchungaji. Sijawahi muona Yesu ameshindwa. Sisi tumekuja na baisikeli na mtumishi wa Mungu huyu. Nikasema twende mdogo mdogo. Magari yatakuja, acha kung'ang'ania vitu ambavyo vitakupeleka kwenye anasa, kumwacha Yesu huko. Bwana asifiwe. Hapo Yesu akasema neno hili kwamba akawafunulia macho. Baada ya kuokoka tumefumbuliwa macho kuelewa hili sawa, hili si sawa. Adamu na Eva walipokula tunda la mti wa bustani, Biblia inasema hivi, wote wakajikuta wako uchi. Haleluya! Wakajikuta wako uchi. Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Najificha, maana niko uchi. Mungu akamuuliza, nani amesema wewe uko uchi? Nani amekwambia? Adamu akaanza kushangaa shangaa. Mungu akamwambia hivi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Na yule mwanamke naye akasema, na wewe utazaa kwa uchungu. Mungu hakupindisha maneno, akawafukuza kwenye bustani ya Edeni, akaweka na ulinzi. Lakini leo mataifa wanaokoka, mataifa wanamhubiri Mungu, mataifa wanasema Mungu anaweza. Hata sasa nimeona waimbaji hapo walikuwa wanamwimbia aliye juu kwamba Mungu hajawahi kuchoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaposimama hapa madhabahuni leo, hatujasimama kwa bahati mbaya. Mimi nilikuwa katekista wa Warumi huko, wengine mnatamani kurudi kunywa mapombe huko. Baada ya kuokoka, Biblia inasema tulipofumbuliwa macho ndipo tulipoona ugimbi unanuka.
Amina.
Tulipofumbuliwa macho ndipo tulipoona sigara inanuka.
Amina.
Tulipofumbuliwa macho tukabadilisha hata miondoko.
Amina.
Yaani hata kutembea. Tulipofumbuliwa macho tukajua hata kuvaa vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Yesu asingetufumbua macho tusingejua. Mimi siku moja nilishangaa mtu bwana mchungaji, mtu msomi ana degree, lakini kiatu alichovaa na bange anavuta. Na bange anavuta. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema akawafumbulia macho wakaelewa neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo hapa ni eneo la kufumbuliwa macho. Mpendwa, Jumatano, Ijumaa, Jumapili ni siku za wewe kufumbuliwa macho, kuelewa unatoka wapi, unaelekea wapi. Kitendo cha kusema hivi kwamba mimi nitaabudu baada ya wiki mbili tatu, siku nyingine nitaenda. Hata sasa tunapotoa sadaka hizi, nimeona mzee wa kanisa alikuwa ananionyesha binti moja hapa, maana niseme binti kwamba alikuwa anaumwa akaletwa hapa, mtu mmoja akamuonyesha. Ni kweli ameniambia pale, akasema betri, mama mchungaji akaniambia, nafikiri kiongozi hapa, akasema betri hizi, amesema sadaka hii ameleta hapa, tumieni kwenye simu zenu, kwenye mic zenu. Lakini akasema inawezekana mic zikawa betri haziingiliani, mchukue nyinyi, akatupatia sisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mgeni afike mwenyeji apone. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulichokipata hapa tumeambulia betri ya asubuhi asubuhi. Yaani huyo ndiye Yesu. Bwana asifiwe, watakatifu wa Yesu. Kufunguliwa macho sio jambo la kuchezea. Sio jambo la kuchezea. Usisome Biblia kama gazeti. Hii ni pumzi ya Mungu. Wakafumbuliwa macho. Huyu ndio maana madhabahu yalisema inataka kudondoka. Na ni kweli tengenezewe kitako hapa kubwa. Sasa tunapoelekea mbinguni, kila unapotuona kila siku tumefumbuliwa macho ili tujue Mungu wetu ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayebadilisha watu, ni Mungu anayefundisha watu, ni Mungu anayetuweka huru kila itwapo leo. Sio kutangaza tangaza magonjwa kila siku. Unasema shuhudia magonjwa, magonjwa, magonjwa. Shuhudia kwamba mimi Yesu ameniponya, anaweza.
Amina.
Shuhudia mambo ya ushindi. Mpe Bwana makofi mengi, punga mengi.